Wakati uko kwa training ya Mungu, mambo yote inaendanga ikijirudia. Hata ndio unasikia watu wengi wakisema, me I'm just going round and round. Nikisikia kwanza mtu anasema hivyo, imagine pastor, mimi maisha yangu ni msuguko. Mimi sikuangi na shida, maana ninasikia kwa plani ya Mungu. Mungu anaoperate na magurudumu, haoperate na square, ni magurudumu. Unasuguka mahali pamoja mpaka shaitani anakuambia wazimu zinaanzanga hivyo. Kama mimi kuna siku nilikuwa nakaa kwa kanyumba kengine hapo, nilikuwa nalipa rent ya 100 shillings. Yaani nakaa hapo mpaka nauliza Mungu, yaani hakuna kitu ingine. What I did yesterday is what I did today. Ni unaenda round and round and round, hakuna kitu. Mpaka naenda kwa pastor. Naye pastor akiniwekelea mkono naenda round. Kumbe ni kutengenezwa, nilikuwa natengenezwa. Leo siendagi round. Mumewahi kuona nikienda round? Isipokuwa jana hapa nilikuwa nawaonyesha hivi kuenda round, mimi siendagi round. Lakini siku hizo nikiombewa ni round. Hata nikilala chini nilikuwa naenda round, najikuta pande ile na nililala pande hii. That's it. Uliza jirani, are you going loud and loud? Mwambie you are in God's plan. Continue, my brother. Continue going loud. Ukiona umeanza kwenda straight, kila uliona jana ni kingine leo, unaona mambo inabadilika every day, training imeisha. Lakini when you are being trained, kilasi ni ile ile, blackboard ni ile ile, walimu ni wale wale, timetable ni ile ile, harufu ya kilasi ni ile ile, watoto wanafanya kelele ile ile every day. Ukianza kusema sasa hata hatuonangi National Park, ulienda shule ama kuona National Park? Lazima ukae hapo mpaka ndio unaona. Kama shule yetu unajua sasa walikuwa zamani wanasema vijana na wasichana wako na libido nyingi, wanatamani kufanya sexual sins. Kwa hivyo wanawekewa mafuta ya taa kwa kitheri. Sasa kwa sababu tunakaa karibu na dormitory hapo, karibu na kitchen, kilasi inanuka mafuta ya taa throughout. Mpaka tunajaribu kuambia mwalimu, simu you do something. Anasema something like what? Ulikuja hapa kusoma ama kuimprove shule? Harufu ya na by the way, kwa nini hao watu walikuwa wanatupatia mafuta ya taa? Wale mmesoma university ma sciences, mafuta ya taa ni ya kufanya nini? What does it do? Kwa sababu hivyo ndivyo wanafanya mpaka leo. Hata nilienda juzi mahali nikaambia mwalimu, mwalimu nikuone kidogo. Mwanafunzi ameniambia mnawapikianga kitheri hapa inanuka mafuta ya taa kwa sababu hamtengenezi stofu vizuri, inaingiza. Mwalimu akaniambia, kwani wewe ulisomea wapi? Akaniambia ni sisi tunaweka mafuta ya taa. Kamuuliza ya nini? Akaniambia dealing with the libido of these young people. Ukiweka mafuta ya taa mwili unalala hivi, hautaki kitu. Hey. Sijui kama na mimi nitaanza kuwapatia lunch hapa halafu naweka mafuta ya taa. Okay, wacha tuachane na hiyo maneno, lakini hiyo ni maneno mimi sikuelewa, sikushika vizuri, lakini nilipata hiyo information. Na nafikiria inasaidia mahali. Lakini mafuta ya taa ni petroleum sijui. Lakini hatukukufa, tuko tu. So Biblia inasema kulikuwa na magurudumu, so they were going loud and loud. Verse 4. Na chombo kile, wakati aliweka hiyo chombo kwenye gurudumu inaenda round. Anaweka kanini? Wanawekaga tu vitu ya kulainisha. Anaingiza hivi, nyungu ikisuguka hapa katikati inatengeneza midomo ya nyungu vizuri. Nyungu inaenda speed, naye anaweka kakitu inaenda inatengeneza vizuri, inatengeneza vizuri, anaweka kule. Hiyo kazi ndio Mungu anafanya. Anakusukusha mahali pamoja, anaweka tu kidole yake, unakuja laini. Saa hiyo unasugushwa, ndio hapa unatuambia mnikumbuke kwa maombi. Mtu hata anasikianga kama anaweza kubackslide. Saa hiyo umeenda round. Na wale nao wanakuona ndio wanatuharibia. Those neighbors, those husbands, those wives, brothers, sisters in the church. Unasikia hawaelewi. Wanakuuliza problem yako hasa inakuanga gani? Sasa ni problem yangu ama nimewekwa kwa gurudumu la kutengenezwa? Nina problem kweli? Mimi wakati nilikuwa nimewekwa kwa gurudumu ya kutengenezwa kwetu kanisani, hakuna mtu hakuniita, hatukuwa watu wengi.
Kila mtu alikuwa ananiita ananiuliza, hasa problem yako ni gani? Na wengi walini direct kuokoka tena. Na and I did that. Nikaokoka mara 7. Nikaona, unajua unaokoka na unaona tu naenda round. Na ndio niliona Wakristo wanadanganywa na wale wengine. Hata kuna ndugu aliniambia ati, nikamuuliza na wewe umesaidika, ninaona tulikuwa na shida na wewe umeimprove. Akaniambia nimeenda kwa mtu ameniambia siri ni kuomba sala ya Bwana maita 70 kila siku. Hey. Nikauliza pastor, pastor akaniambia ni madivina. Mambo mengi. So kama unaenda round and round ni likely umepelekwa kwa nabii fulani. Ni likely hata wengine hapa umekunywa maji na unaona kabisa sio safi. Lakini ukiambiwa itakutoa kwa nyungu. Una meza yote na hiyo majani, unaambiwa usiteme meza yote. Na wewe ni mtu mzima. Na kumbe uko kwa gurudumu. Kwa gurudumu. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa gurudumu. Tulikuwa tunaenda forest kuomba. Na watu wengine wanatudanganya. Mtu mwingine anasimama anasema Bwana asifiwe. Mimi nataka niwaambie kwamba nimebarikiwa. Tunakaa rat maana. Hii ndio tunatafuta na hatupati. Anasema Bwana asifiwe, nilifunga kula chakula siku 7. Sikukula kitu wala kukunywa kitu. Mungu akafanya hivi. Kanisa mzima tunaingia siku 7. Unajua watu hawajuangi. Pengine wewe ndio unatengenezwa uwe sahani. Mimi natengenezwa niwe nyungu. Huyu anatengenezwa awe kikombe. Hatuwezi kufanana. Huyu anaweza kufunga siku 7 apewe kitu. Wewe ufunge 7 uwe na njaa for nothing. Hata ndugu mmoja aliniambia mtu ako hapa na defu na ako na watoto anakuja kutudanganya hapa Sadi. Wiki mzima sijakula kitu na hakuna kitu kimekuja. Unasikia uchungu. Unajua yule alikuwa anatolea ushuhuda ni mzee iko na ndefu. Mzee anasema amefunga siku 7. Sisi ni vijana na sisi hata tulitandika 8. Sio 7, 8. Ndugu anakuja kuniambia ndio angematiri haki. Watu wengine hawana akili. Natumia tufunge siku 7. Sisi tutapewa. Sasa nimekuwa na njaa wiki mzima, hakuna kitu nimepewa. Nimeumwa na uko buri. Mwingine naye dada anasimama anasema Bwana asifiwe. Wakristo siri ni kuamka saa 6 unalala saa 9 every day. Mbingu yako inafunguka. Ndio mnaona nimevaa hii nguo ya shifoni. Siku zetu ndio shifoni ilikuwa the best material. Ukivaa shifoni lazima utoe ushuhuda ndio watu wajue shifoni ilitoka wapi. Kwanza yule mama alikuwa anasema ako na shifoni, alizunguka hivi tukamuona mwili mzima anazunguka hivi. Jioni hiyo hakuna dada alikula, wale tulikuwa nao hapo. Tulienda ushirika, kulikuwa na shau. Sikuli. Sikunywa. Na mimi nawauliza kulitangazwa fasting na sikujua. Sema hapana, vile dada alisema tumeanza maombi ya usiku. Waliomba. Mmoja alikuja akaniambia, unaweza kufikiria mtu ni wa kiroho na ni kudanganya, anadanganya kanisa. Nikajua wameomba saa 6 mpaka saa 9 bila chakula kwa tumbo, shifoni imekataa. So you have your own path. You have your own spiritual path. You don't have to copy mine. You don't have to copy other people. Hata ukisikia path ile nilipitia, it is just an example. Maana unaweza kuwa you are not that vessel I am. You are another one. Amen. Kuna watu hata Mungu amewatengeneza kuwa vyombo ambavyo atatumia na njia ingine ambaye haijawahi kuonekana duniani. If you copy mine, you'll be frustrated. Amen. So kila Mungu anataka utokee, utatokea. Don't worry. But go round and dada mmoja aliniambia, Pastor, thiũrũrũkire nginya ndanoga. Pastor, nimesuguka, nimechoka. Nikamwambia unatakaje? Akaniuliza mtu anaweza kurudi nyuma kama wiki 2 alafu urudi. Nikajua kweli amesuguka. Ukisikia mtu anauliza hizo swali ni muthiũrũrũku. Unapigana na kapepo fulani, unaona umekashida. Ukipiga raundi nyingine kanaingia. Paka kuna mtu aliniuliza pepo zinaweza kuwa huwa zinasaana. Unaangalia unaona ni kama zinasaania kwangu.
Ni watu wanazunguka. Hii ni statements for frustrated vessel that is going loud and yes. Hata kabiashara kanaweza kuzunguka na wewe mpaka unashangaa. Yaani mahali ulikuwa tukiruka mwaka na vile tulisema mwaka huu. Mwaka huu. Ni vile unajua hataki kucontradict maneno ya pastor na prophecy zile zimetolewa, lakini ukichunguza vizuri unaona vile ulikuwa ndivyo niko. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga, hiyo ni verse 4. Kufinyanga katika Potter's house ni verse 4 inasema, and the vessel that he made of clay. Akikifinyanga ni kukifinyanga ni kukitengeneza na hiyo clay. Na uwe najua clay ndio itengenezwe itoe chombo, lazima kwanza ifinywe kabisa ndio iwe smooth. Kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi alikifanyisa tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. So kuna wakati tunatengenezwa kwenye hiyo chombo cha Mungu ambacho kinaenda loud and loud. Na mimi kuna siku nilikuwa ninaota karibu kila siku. Siku hizo nilikuwa najifundisha kuwa pastor, kuwa nitahubiri. Kuna siku nilikuwa nalala usiku ninasikia ninaenda loud and loud. Halafu ninaakisha taa pole pole. Ninaona hakuendi loud. Nanyamaza, nazima tena, nikishika usingizi nasikia naenda. Mimi nafikiria Mungu alikuwa anataka nisikie vile ananipeleka loud and loud. Kwa pia nilipelekwa loud and loud na nikihubiri wale nahubiria wana change. Ila mimi si change. Mpaka mtumishi wa Mungu mmoja akaambia mwingine, Ng'ang'a anatoanga mapepo kwa watu wale wengine na kwake hatoi. Hiyo ripoti ilinifikia, nilivunjika moyo. Unajua kwa Kiswahili ni rahisi. Wacha niseme kwa Kikuyu. Ng'ang'a arutagira andu aria angĩ ngoma na ngoma cia kwao ndarutaga. Kwa Kikuyu ni baya. Mpaka unasikia kama huyo ndugu utaenda mshike shati umwambie ni ngoma ile kwa urauga. Ni pepo gani unasema? Lakini sasa utafanyaje? Na unaenda loud and loud. Mpaka unaambia mtu ya kwamba haleluya, tangu niokoke Mungu amenibadilisha. Unaona mtu ana smile na meno nusu. Anainua hii peke yake. Anasema, unamwambia mbona una smile hivi? Anakuuliza umebadilika wapi? Mpaka ile karibu tulikuwa tunaimba nitabadilishwa nifanane naye. Tunaipa. Sikia mtu akiniambia sasa, hata relatives ndio walikuwa wananiuliza swali straight. Sasa tukiokoka tutakuwa hivi ulivyo? Mpaka nilikuwa naambia Mungu sio ni change tu watu waone. Kwa sababu nawahubiria, wanasema unajua kuhubiri lakini practicals hakuna. What do you have? Kwanza nikimaliza kuhubiri nawaambia na sikuwa na tikiti ya kurudi town. Mpaka wanaangalia na wanasema ati anasema hana tikiti ya kurudi town. Unajua na saa hiyo nilikuwa niwaambia Mungu anaweza kukufungulia mbingu, utajirike, uwe na mali. Wakajua hata tikiti sihitaji. Nikimaliza naona na hii watu wataenda bila kunipa nauli, nawaambia excuse me. Na ndimo na tikiti wa kucoka town, na sikuwa na tikiti ya kurudi town. Mpaka mtu mmoja alikuwa ameokoka aliniambia wacha kwanza nirudi nyuma. Nikamwambia hapana, akaniambia sasa hata kama pesa ya kurudi town hauna na unaniambia niokoke nitasaidika. Nikamwambia wewe utasaidika, wewe si mimi. Sasa hashiki. So hata jirani huyu sio wewe. Kile kitakusaidia sio lazima kisaidie another person. Everybody have their own path. Na ni vizuri tuelewe hapa kanisani, kila mtu ako na njia yake. Usijaribu kukope mwenzako ati kwa unaonanga hii watu wanakuja hapa wana shida wamelala hapa. Hiyo ndio njia yao ya kupasua njia. Wengine unaona wakikibisa sadaka hapa. Hiyo ndio njia yao ya kuwasaidia. Wengine unaona hapa kwa kanisa mapema mpaka unamwambia he, ni saa 3 na lunch hour inaanza saa 7. Anakuambia nasikia tu kukuja hapa. Hiyo ndio njia yake. Kuna wengine hapa hata anakujanga nikiwa nimehubiri ni neighbors, anauliza anaongea juu ya nini? Amesoma wapi?
Maana njia yao ya kusaidika si hii ya kukuja mapema. Your way is not my way. Follow your path. God will show you where to go. That's the work of the Holy Spirit. Amen.